Naelezea kisa cha kweli. Nilikuwa na crusade hapo Moshi. Baada ya crusade kumalizika, kuna askofu mmoja anaitwa Askofu Emmanuel Lazaro, yuko pale, ni askofu wa siku nyingi sana ambaye wamehubiri muda mrefu. Sasa nimehubiri mkutano, tunarudisha misukule pale, tunawaita njoo, watu wanakimbia kutoka polini wanakuja pale. Sasa yule mzee akuja kwenye mkutano, akaambiwa na watu kwamba unajua pale kwenye mkutano watu wanaita misukule, watu wanakimbia wanakuja kila mahali. Akasema, jamani, hiyo kitu kitakuwa cha kweli, kitakuwa uongo tu ule. Ni mzee wa zamani ambao wamehubiri zamani, baba zetu ana kanisa pale, itakuwa ni uongo tu ule. Mimi nikaambiwa na watu kuna mzee fulani ambaye namheshimu, haelewi mnapowaita watu, mtu anatoka shambani amesema nilikuwa nimekufa, anasema uongo, hajui. Nikasema mimi namtembelea. Kaambia mchungaji mwangu twende nyumbani kwake tumtembelee kama baba, tukamweleweshe. Nikamwambia beba na DVD za watu waliofufuka. Acha hawa misukule tunawaita wanatoka shambani, wale watu uliowaambia wamekufa kifo kile cha fafe fifof, kile cha natural. Acha hiyo ya misukule. Nikamwambia kulikuwa na DVD za kwetu, beba DVD za watu ambao wamefufuka twende nazo tukamwonyeshe baba. Mimi nilikuwa sijawahi kukutana naye, lakini nimesikia sifa zake, ni mtu mzuri. Kichi kichi tukamkuta naye, tukampigia simu zetu, tunakuja, amekusanya wazee wa kanisa na yeye mwenyewe hapo. Akasema bwana, nimesikia na hivi na hivi. Nikamwambia baba, Elia alifufua mtoto. Akasema hiyo ni sawa. Elisha alifufua mtoto. Akasema na hiyo ni sawa. Mifupa ya Elisha ilifufua mtu. Akasema na hiyo mwanangu ni sawa. Nikasema Yesu alimfufua Lazaro. Akasema mwanangu na hiyo sibishi. Nikasema Yesu alimfufua kijana kwenye lango la Naini. Akasema mwanangu na hiyo sibishi. Nikamwambia Yesu alimfufua mtoto wa binti Yairo. Akasema mwanangu na hiyo sibishi. Nikamsema Petro alimfufua Dorcas. Akasema na hiyo mwanangu sibishi. Nikamwambia Paulo alimfikia Eutiko, alimfufua Eutiko, na hiyo mwanangu sibishi. Nikasema Mathayo 8, Mathayo 10 mstari wa 8 inasema fufueni wafu na hiyo mwanangu sibishi. Akasema na hiyo sibishi. Nikamwambia baba, hii DVD hii hapa, weka ndani pale uone wafu waliofufuka kwa neema ya Mungu. Ndio utagundua pale wale wanaoitwa msukule pale ni simple, hiyo ni cha mtoto. Kwa sababu tunayaweza mambo yote. Tunaweza mambo mangapi? Hujanielewa? Tunaweza mambo mangapi? Tunaweza mambo mangapi? Tunaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Kila kitu kinawezekana ukiondoa woga. Sema tena, kila kitu kinawezekana ukiondoa woga. Sema unaweza kwenda popote kimaisha ukiondoa woga. Sema tena, naweza kwenda popote kimaisha nikiondoa woga. Kwa nini ukiondoa? Kwa sababu kuna mahali ambapo unatakiwa uende, ingawa unaona kuna kahatari fulani, unaenda. Nilipomaliza pale, weka DVD pale, akaona, akasema mwanangu, piga magoti nikuombee. Nikapiga magoti. Issue sio kupiga magoti, nataka uyasikilize maneno aliyosema. Nilipopiga magoti, nilikuwa na mchungaji wetu kwa wawili, akasema Baba Mungu nakuomba yale ambayo ulinionyesha kwenye huduma yangu nimeyafanya na hayakufanyika, Mungu uyatimize kwa kupitia mtu huyu yale ambayo mimi sikuyatimiza. Kasema maneno hayo kwamba yale, ina maana kuna kitu aliona zamani. Yaani alikuwa amebebeshwa kitu na Mungu wakati wa kudischarge. Hebu sema discharge. Yaani umebebeshwa kitu na Mungu, sasa unatakiwa ukitoe rohoni kiende duniani, lakini sasa umechelewa, mwili umefikia, umezeeka, na vile ulivyovitoe kuna kufunga na kuomba, kuna kulia, kuna kuomboleza. Mwili hauwezi ukaomboleza tena, hauwezi kulia tena. Ukifunga na kuomba ukiwa mzee unasikia roho inatoka. Msema nileteni kopo la maziwa ya Nido. Kwa hiyo yakashindwa kutimia yale. Sasa akaniona mimi sasa bado niko, akasema yaliyoshindwa kutimia kwangu yatimie kwa huyu mtu. Mimi sitaki kuomba maombi haya.
Mimi nataka kwenye maisha yangu yale yote niliyopewa na Bwana kuyatimiza, niyatimize wakati nikiwa ndani ya umri wa ukomo. Na wewe nakuombea vile vile, what you are given by God to fulfill, ulichopewa na Bwana kutimiza ukiwa duniani, kama ni kampuni, kama ni biashara, kama ni safari, kama ni watoto, kama ni mtaji, upate kwa jina la Yesu. Ninaamuru utimize mambo yote ulioagizwa na Bwana kuyatimiza kwa jina la Yesu. Na nitatimiza kama Mungu wangu aishivyo, na roho yangu ishivyo, na utakatifu wa Mungu ishivyo, na Elohimu aishivyo, nitatimiza niliyotumwa na Bwana kutimiza katika nchi hii. Na hakuna wa kunizuia, hakuna malaika wa kunizuia, hakuna pepo wa kunizuia, hakuna majini wa kunizuia. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hey, unaweza. You can do it. Unasikia binti, unaweza. Niliposimama pale akamwambia, mwanangu, nenda kwenye mkutano. Lakini kakaangu yule akasema utaokota makopo. Baada ya miaka mingi nakutana naye, mpita miaka michache, mimi nilikuwa boss. Anakuja kwangu, mdogo wangu, naweza ukanisaidia 300,000. Yule yule uliyemwambia ataokota makopo sasa hivi ameinuliwa na Mungu. Chunga ulimi wako. Chunga unavyosema na watu. Kuna mtu unamwona kama ameamua kushoto kushoto. Ukimwona mtu alivyoanza, mimi nikwambie, mimi nikiona mtu anavyoanza nitakwambia huyu atatoboa. Umenisikia? It depends on how you begin. If you begin in a godly way, you end up in a godly way. If you begin in ungodly method, you will end up in ungodly disaster. Ukianza vibaya utamaliza vibaya. Mimi nikimwona mtu anaanza nitakwambia huyu atatoboa, huyu hatoboi. Unajua hakuna mwanadamu anaweza kufanikisha jambo isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Umenielewa? Hakuna mwanadamu anaweza kufanikisha hata kuinua mkono hivi isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Unagombana na Mungu hapa, halafu unasema hivi, Mungu atanisaidia. God is one. Sikia o Israeli, maana Mungu wako ni mmoja. Baada ya muda sini ikitokea, kakangu huyo akafariki. Ana umri mdogo tu. Mimi nipo, wa kuokota makopo nipo. Sina mpango. Lakini naiona njia hivi. Iko katikati ya giza, lakini naiona njia ile pale. Imegubikwa na michongoma na mbigili na mchanga wa moto, imejaa kiu, imejaa maneno, imejaa matukano, imejaa dhiki, lakini iko njia. Na njia hiyo naona hata simba mkali hajawahi kuipita, wala tai mwenye macho makali hajawahi kuiona. Njia hiyo haipitiki, imejaa wanyama wakali, imejaa mapoli, lakini mimi nashawishika kwamba njia hiyo ndiyo njia ya kwangu. Lakini wewe unashawishika. Usiogope kwa namna njia inavyoonekana. Usiogope kwa kutumia historia ya watu walioshindwa kupita njia hiyo. Wewe sio wao na wao sio wewe. Wewe penya, kesho yako iko ng'ambo ya njia hiyo.